Mtazamaji wa Herry Media, bana, leo nimekuletea kipindi kizuri sana, kipindi ambacho kitakufundisha kilimo, kipindi ambacho kikitazama kwa akili utachukua vitu ndani yake. Bana, leo niko shambani kama unavyoniona niko shambani, so tutakuwa na wakulima watatuambia jinsi gani wanalima matembele, michicha, wanapandikiza nyanya. Kwa hiyo kila kitu utakipata hapa hapa Herry Media. So unachotakiwa kukifanya, so usiache kusubscribe, afu kama ukiona mambo yako fresh sana comment hapo chini utupe mwongozo zaidi. Nyuma ya kamera Tino OG. Nao huyu hapa ni mkulima mmoja katika wale ambao tumesema tutakutana nao leo. Bana bro, mambo vipi? Harakati vipi mishe lakini?
Tupo. Hamishi naenda polepole.
Hivi unaweza ukaniambia hii ni mboga gani?
Mboga uchungu.
Mboga uchungu. Unaitwa nani? Unaitwa nani vile?
Mimi kwa majina naitwa Juma Kakozi. Mimi ni mkaji wa eneo ya kwanza 14 kwa 10 ndio nyumbani.
Ndio. Hivi je, hii mboga uchungu inapandwa vipi? Maana kuna watu ambao wanatamani wajue kilimo. Hii mboga uchungu inapandwa vipi?
Hii mboga uchungu inakuwa inapandwa aina mbili. Kuna mboga uchungu ya mayai kama haya hapa. Haya ni mayai.
Ndio. Yeah.
Haya mayai yanawiva, tunayafikinya. Baada ya kufikinya mle mkuja mmoja wa mayai mdogo mdogo, ndio tunapanda shamba kubwa kama hili hapa ambalo mnaloliona, afu ndio tunatupia mayai yale. Na kuna staili nyingine unaweza kupanda tuta moja kama hili, ukachukua mle mayai ukatupia ile tuta moja, afu ile mboga uchungu kisha kuwa ndo unakuwa inabandua mle, unatoa unaenda bandika kwenye mengine matuta.
Kwenye shamba zingine.
Ndo staili mbili za kupanda mboga uchungu.
Na ili kuwe mboga uchungu kama mboga uchungu inagharimu siku ngapi? Au miezi mingapi?
Mboga uchungu ili ukue mpaka ifikie aina ya kutolewa na watu wa ile inagharimu miezi miwili.
Miezi miwili.
Kama mwezi mmoja na wiki mbili inaweza ikatoka, na halali kabisa ya kwake ni miezi miwili.
Lakini pia nimeona kama hivi hapa ni yani kama ishakatwa juu. Hivi inakuwaje mpaka ikatwe alafu tena umimine maji inatoka mboga uchungu tena alafu tena kama za mbegu? Kwani inakuwaje kwanza?
Yaani hapa tunapanda safari ya kwanza. Safari ya kwanza ile mboga uchungu inakatwa inatoka. Kuna bakia visiki. Visiki na vyenyewe tunamwagilia maji, vinakuja tena vingine mboga uchungu tena tunakata, hapo baadaye ndo tunaacha mayai.
Ndio.
Na visiki na mboga uchungu ya tatu tunaweza tukaacha hapa vikaota vikaja vizuri, tena tukavuna kama mboga uchungu ya tatu na visiki na nani mayai yanabakia humo shambani.
Kwa hiyo hii mboga uchungu kwanza inapandwa vipi yenyewe kama yenyewe inapandwa vipi kwa staili gani, au ndio vile tu unaichukua na kumwaga shambani au kuna namna?
Kuna namna ya kuipanda. Yaani ni uzoefu.
Kwa mfano?
Unaweza ukaweka mayai kwenye bakuli, unatupia kidogo kidogo, yani pole pole. Yaani ni kama sisi wakulima ndo tunaweza tukafahamu staili hiyo ya kupanda mayai hayo. Na yule ambaye anahitaji kuwa mkulima, anahitaji kupanda mboga uchungu, anaweza kaja tukamuonesha jinsi tunavyoipanda sisi wenyewe.
Na ili faida yake iko vipi kwanza, faida ya mboga uchungu na hasara zake kwenye kupanda?
Faida ni nyingi na hasara ni nyingi, kama jinsi mimi naweza nikasema.
Hasara mojawapo.
Mboga uchungu unaweza kama hasara yenyewe. Mboga uchungu unaweza ukaipanda ikakosa kuota.
Ndio, ya hiyo
Mboga uchungu unaweza ukaipanda ikakosa kuota, ile ni hasara sababu umenunua mayai. Na yale mayai ukiyapanda yakosa kuota, maana yake zile hela zako ambazo ulinunua mayai zimefanyaje?
zimeteketea.
Zimeteketea, maana yake umeomba hivyo.
Na ili uingie hasara utakuwa umekosa kitu gani cha kusema kwamba no, hapa nimekosa kitu fulani ndio maana nimeingia hasara ya nani?
Kuingia hasara mboga uchungu, hasara ni nyingi. Unaweza ukaingia hasara kidogo kama kipindi cha mboga chungu imeshaota inahitajika upalilie, wewe unaweka uzembe wa kupalilia mboga chungu. Sababu mboga chungu na yenyewe ni kitu ambacho kinajipenda sana. Unaweza ukaipanda ukakuta majani ni mengi, inahitajika yale majani uyatoe ili mboga chungu ibakie yenyewe. Sasa ukizembea pale, ile mboga chungu inateketea. Na kipindi cha kupanda ile mboga chungu kisha ipanda, umwagiliaji wa maji wa kwako unapaswa uwe unaifuatilia muda kwa muda, unakuja kumwagilizia maji. Sasa ukipoteza zimoja siku kuja kumwagilizia maji, ile mboga chungu inakataa kuota kule chini. Yaani inabidi unaifuatilia vile kisa umeipanda, unaifuatilia kumwagilia maji. Tunamwagilia kama mboga chungu, tunamwagilia kwa siku mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, ili ije na mwili mzuri.
Ndio. Kwa siku.
Sasa ukipoteza kumwagilia siku hizo, ile mboga chungu inafanyaje? Inadidimia kule chini, umeomba.
Inadidimia ya.
Na faida ya kupata ni kama hivi jinsi nilivyokuambia, ukifuatilia maelekezo hayo kila siku mara tatu kwa siku, wiki mzima unakuja mboga chungu inaota. Kipindi cha kupalilia unapalilia na moyo mmoja, najua mafanikio yatakuwa ni mazuri.
Yeah. Wewe unaharibu fence, ule si anaharibu pale au toka hapo bwana.
Anaharibu dogo, toka hapo.
Acha kutuharibia fence.
Sasa mi nataka uelekeze watu namna gani ya kufanya hii kazi, kwa sababu kuna watu wanatamani. Kwanza unaweza ukaniambia faida mojawapo ya hizi mboga zinasaidia nini sana sana kwenye ulaji na kwenye, kwa sababu ushasema ni mboga uchungu, kwa hiyo nina imani ni vichungu vile vile.
Haya.
Kwa hiyo vinasaidia nini?
Kusaidia mboga uchungu, mboga uchungu inasaidia vitu vingi sana. Kwa kipindi cha zamani wazee walikuwa kula mboga uchungu kwa sababu ya vitu vingi.
Vinalika hivi hivi.
Hivyo unaweza kula majani kama kawaida. Hii inaongeza vitu vingi sana kwenye mwili wa binadamu.
Kwa mfano?
Kwa mfano, inaongeza kama nguvu za kiume, inaongeza kidogo ukila sana, na ndio maana wazee wengi wanapenda kula mboga chungu.
Yeah.
Sababu mboga chungu inapunguza vile vitu, unaweza kula vitu vya utamu sana, utapenda kula mboga chungu na yenyewe ili ingize ule uchungu mle mwilini. Unaona? Lakini sasa hivi mboga chungu hata watoto wadogo wanakula kwa upungufu wa nini? Wa mboga. Mboga ikiwa ndogo hata mboga chungu mtoto ukimsongea na ugali anakula.
Una miaka mingapi kwenye kilimo?
Kwenye kilimo sasa hivi sikosi miaka 7 za miaka 8 na nipo kwenye kilimo hichi.
Miaka 7. Faida gani ambayo ushaipata kwanza kwenye kilimo ili umshawishi yule ambaye atakwenda kukufuatilia akakuiga?
Kwenye kilimo nishapata faida nyingi tu. Faida nyingi sana. Kwa sababu kwenye kilimo nilioa kwa sababu ya kilimo.
Ndio.
Nikaoa mke wangu kwenye kilimo na nishanunua vitu vingi sana tu kwenye kilimo. Na yule yoyote ambaye anahitaji kilimo, karibu kwenye kilimo tulime, kwa sababu kilimo kina vitu vingi sana. Kwenye kilimo endeleza maisha yako.
Unasema na Bwana J tena? Bwana J J J au Juma?
Mimi naitwa Juma.
Juma. Sasa
Majina maarufu lakini J kama kawaida, sababu watu wengi wanajua J.
Bwana Juma, ili hivi visiki tufanye kama ni visiki kwa sababu vimeshakatwa mara mbili, mara moja,
Vimeshakatwa mara mbili, hii ni mara tatu hii.
mara tatu hivi. Hivi ni visiki. Ili sasa hivi visiki, ili hizi mbegu zifanye kazi, hivi visiki utavitoa afu ndo unapanda hizi mbegu au utaendelea tu kuviacha hivi visiki?
Yaani hapa mimi namwagilizia tu maji, hizi mbegu zitawiva. Zikiwiva ndo nazitoa naziweka kwenye saki, zitakaa kama miezi miwili ndo sana zitengeneza kama kawaida yetu, jinsi tunazitengeneza vizuri. Unatoa kajungio, unajungua yale mayai yanabakia hivi vifafa vifafa hivi unatupa.
Vinatoka, yeah.
Afu ndo unakausha kwenye jua, kisha kauka yale mayai utayaponda ponda tu. Afu baadaye sasa ndo unalima shamba, unapanda kama kawaida kama jinsi nilivyokuambia.
Na ikitokea kwamba vimeiva sawa, halafu yale mambegu, kwa mfano tufanye hizi mbegu hazikuwepo msimu wa mwanzo, halafu ili kuipata hii mbegu unaipata wapi?
Hii mbegu
Yaani ukiachana kwa na hii mbegu ya mboga uchungu, una mbegu ambayo imeanzisha hii, unaipata wapi wewe
hii tunanunua.
kama hii hivi au ya kutwangwa
Tunanunua ile ya kutwanga ya kawaida, tunainunua moja kwa moja unakuja kupanda shambani.
hivi? Kwa dukani hamna kwa dukani duka lolote aliuza nani mbegu hii?
Kwa duka kupata mbegu chungu ni shida sana. Ni shida, ni adimu kweli. Lakini kutafuta sana, lakini sidhani. Sidhani kwamba dukani ni sidhani kabisa kama unaweza kuipata.
Hapa kuna kitu kingine nimekiona hapa. Hichi nakiona mara nyingi kinafanya kazi kwenye nyanya. Pampu hii. Hii pampu inafanya kazi kwenye nyanya. Inahusiana vipi na mboga uchungu?
Asante sana. Unauliza vizuri sana.
Hebu ungekuja kabisa tuelekezane. Ungekuja kabisa huko. Inahusiana vipi na mboga uchungu?
Kama jinsi unavyoiona hii pampo. Hii pampo hii kweli kama jinsi ulivyosema, ulisema kitu ambacho kipo sahihi. Kwa kwamba hii pampo ni kitu ambacho kinatumika upande wa nyanya, nyanya maji, nyanya ntole kama kawaida.
Wa nyanya ya.
Hata cabbage inatumika. Sasa hii pampo tunaitumikisha kwa mboga chungu kwa sababu gani? Mboga chungu inasumbuliwa na vidudu. Unajua mboga chungu na yenyewe inasumbuliwa na vidudu.
Mboga uchungu pia?
Unajua huku tulipo huku Tanzania mazao mengi sana huwa yanasumbuliwa na vidudu. Sasa hivyo inabidi tunatumikisha dawa za vidudu. Sasa mboga chungu na yenyewe inasumbuliwa na vidudu. Unaweza kukuta mboga chungu umeipanda, ikifikia kipindi cha kupalilia inakuwa kama na majani mawili, majani matatu, inaanza kusumbuliwa na vidudu, vinaanza, unakibeba mgongoni.
Matatu ya. Hivi hichi kinabebwa hivi? Fanya kama kunivaisha hivi. Kwa mkono mmoja. Okay. Sorry. Sawa sawa. Afu after hapa lete naka. Kaka kuna sehemu kanakaa?
Huyu unamshika hapa.
Au kuna sehemu kanakaa?
Kanakaa kwa hapa. Hapo sawa. Unapandisha maji kule ndo unafinya hapa.
Napandisha maji huko.
Twende.
Mtazamaji wa Herry Media, so kama nilivyokuambia tupo kwenye shamba, leo tupo kwenye masuala ya kilimo, na kama unavyoona hapa tuko na mkulima ambaye anaitwa Juma Kakozi. Tupo na Juma Kakozi, so anatufundisha namna gani ya kilimo. Kama hii unavyoiona hapa, amesema kuwa ni dawa. Hii hapa ni dawa ambayo inatoa wadudu kwenye mboga hizi ya chungu, maana mboga chungu zinavamiwa sana na wadudu. Kwa hiyo hichi hapa kinasaidia kitu kuua wale wadudu, bakteria kuua wale wadudu ili mradi hizi mboga zikue na zipate afya njema iliyo bora. Tena kingine Bwana J Juma, Bwana Juma, si kama J vile vile, Bwana Juma.
Ndio hivyo.
Haya, hii dawa inapatikana wapi?
Hiyo dawa ipo dukani. Kwa wale wenzetu wakulima wanazinunua dawa hizo. Ndio tunaenda kule tunaenda kuzinunua.
Na
Chupa moja tunainunua 5,000. Zile chupa nimezaa nyumbani, ningekuwa nazo ningekuonesha.
Chupa moja hiyo.
Chupa moja tunainunua 5,000, kuna chupa za 15,000 mpaka 20 zipo.
Kwa hapa visiwani aliyekufundisha hii kazi ni nani? Hii shughuli.
Alionifundisha hii shughuli na hii kazi mpaka kufikia mimi kuwa hivi, naweza nikasema ni Babu Hamisi.
Hamisi. Huyu Hamisi tunampata vipi huyu?
Unaweza kumuita Tigo. Huyo Hamisi yupo kwenye kazi zake na yeye kama jinsi mnavyomuona yupo kule, ndo yule pale analima, anatingiza tingiza matembele.
Yupo naye hapa hapa visiwani.
Yule ndo alionifundisha kazi hii. Maana yake yule ndo mwalimu wangu mimi mpaka sasa hivi. Siwezi kumsahau katika maisha yangu, kwa sababu mtu ambaye amekufundisha kimoja kitu hawezi kumsahau. Kama tunavyosema wa vijana wengine waje tuwafundishe kazi hizi. Kwa sababu ni kazi nzuri, ni kazi ambazo zinaendeleza maisha.
Kweli. Kazi inaendeleza maisha, kazi nzuri sana hii. Na kwa hizi mbegu sema unauza bei gani, bei gani?
Mbegu badili moja kale kadogo kanauzikana 7,000, 8,000 kwa sasa hivi. Kipindi cha mavuno tunakuwa tunainunua kwa 2,000, 5,000 kama kawaida, kwa sababu mbegu zinakuwa nyingi sana, ndio tunazitoa kwa bei hiyo. Lakini sasa mbegu ikiisha kama hivi, unaona kama hivi, kuivuna hapa ni shida. Sasa nikihitaji nipande inabidi niende ninunue mbegu nyingine. Nikienda kununua nyingine naenda kununua 7,000, 6,000, 8,000.
Na hizi mbegu kwa urahisi unazipata wapi?
Kwa rahisi pale kwa kina Swedi zipo pale, anauza 7,000.
Anauza shilingi ngapi? Na anazilangua wapi?
Yeye kuzilangua anazitoa Kasulu.
Kasulu. Zinakuja hizi au zile za kwake original kabisa?
Zile za kusakwa zile zenyewe zile za kusagwa ndo zinakuja.
Yaani tayari zinakuwa zishasagwa kama hivi. Yaani waga ni hizi zinakuwa tayari zishasagwa. Ndio shilingi 7,000 na nauli. Bwana mtazamaji wa Herry Media, leo tulikuwa tupo masuala ya kilimo na hatutoishia hapa kwa sababu tunatakiwa twende mpaka aliko teacher wa masuala ya kilimo. Tumuone aliyomfundisha ndugu yetu huyu ni nani na anatuambia nini na anatuambia kipi kuhusiana na, atupe siri kabisa ya mchicha, atupe siri ya kilimo, kilimo cha mboga chungu, mboga zote, atupe siri ya kilimo. Sasa Bwana Jay, asante sana bwana. Au kabisa nikusaidie kumimina hapa.
Una shida? Kama kawaida unaweza kunisaidia tu, hakuna shida.
Hapa tunaua wadudu.
Kama kawaida.